Karibu tena mtazamaji wa CAF TV, na leo tunaenda kuangazia moja kwa moja kauli ambayo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C kwa mara ya kwanza ameitoa baada ya kujiunga na Young Africa. Clatous Chota Chama mwamba ameongea maneno mazito ambayo ni faraja kwa wanayanga, na hii ni kama ifuatavyo. Kiungo mshambuliaji mpya wa Young Africa Clatous Chota Chama amewashukuru mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Young Africa kwa ukaribisho wa aina yake kumkaribisha mwamba wa Lusaka katika klabu ya Young Africa uliofanyika hapo jana. Chama amefurahishwa sana na vile wananchi walivyomkaribisha katika klabu hiyo mpya, klabu ya ndoto yake, klabu ambayo ilimtoa Zambia kwa mara ya kwanza na kuja Tanzania, lakini kutokana na swala la ukata la klabu hiyo ilipelekea Clatous Chota Chama kunyakuliwa na wapinzani ambayo ni Simba Sport Club na kuitumikia klabu hiyo takribani miaka 6. Chama amesema amefurahishwa na vile wananchi walivyompokea na kuahidi kuwafanyia mambo makubwa awapo uwanjani. Na nukuu, ninafurahi kujiunga na timu hii kubwa zaidi Tanzania na washukuru wananchi kwa mapokezi yao, kweli mapokezi yalifaana kweli kweli. Anaendelea kwa kusema, sitazungumza mengi kwa sasa, lakini nawaahidi kuwafurahisha uwanjani, alisema Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Baada ya usajili wake kutangazwa wiki iliyopita, wananchi wakiongozwa na msemaji wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe waliandamana mitaani kufurahia usajili wa Triple C, yani Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Kama haitoshi, ilifanyika tukio maalum la kukata keki makao makuu ya Young Africa Jangwani, ambapo keki 17 zililiwa na wanachama, ikiwa ni ishara ya kumkaribisha mwamba wa Lusaka Triple C aliyopendelea kuvaa jezi namba 17 mgongoni. Chama tayari ameungana na kikosi cha Yanga kilichoanza maandalizi ya pre-season. Yanga inatarajiwa kuelekea Afrika Kusini wiki ijayo kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Toyota Cup, ambapo Julai 28 watachuana na Kaizer Chiefs ambao ndo wenyeji wao. Yanga wamepata mwaliko wa kushiriki mashindano ya Toyota Cup, mashindano ambayo mdhamini wake mkuu ni Toyota, ambayo yatafanyika katika uwanja wa Toyota nani Afrika ya Kusini. Na mwaliko huu Young Africa wameupata na hasa pale ni baada tu ya maelewano yao mazuri kati ya Young Africa na klabu ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Rais wa Yanga Engineer Hersi alifika Afrika Kusini kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu anaweka sawa, na wiki ijayo Young Africa wanatarajia kutua kwa Madiba kwa ajili ya kuangalia ni namna gani ambavyo mashindano hayo wataweza kushiriki. Na mpaka hivi sasa Young Africa wameshakubali kushiriki mashindano hayo. Kinachobaki saizi ni wachezaji wote kuingia kambini kama ilivyo ada tarehe 8, ambao baadhi ya wachezaji ambao wameshafika kambini, na wiki ijayo timu hiyo itadondoka kwa Madiba rasmi kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, huku wakisubiri mashindano hayo ambayo tarehe 28 watashuka dimbani dhidi ya Kaizer Chiefs. Young Africa imekuwa ni klabu ambayo inapata mialiko mingi, na hii ni kutokana na mahusiano yake mazuri na klabu hizo na pia kufanya vizuri barani Afrika ndani ya misimu miwili zilizopita. Ikumbukwe msimu juzi Young Africa walifika fainali katika kombe la shirikisho huku wakitolewa na USM Alger, na msimu uliopita wamefika robo fainali huku wakitolewa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwa mikwaju ya penati.
Yanga kwa hivi sasa ni moja ya klabu bora barani Afrika, na hicho ndo kitu pekee kinachochagiza klabu hiyo kualikwa katika maeneo mbalimbali, na hii pia ni kutokana na rais wa timu hiyo kuwa na mahusiano mazuri na klabu mbalimbali barani Afrika. Ndiyo vitu pekee ambavyo vinapelekea klabu hiyo kupata mialiko mingi ya kushiriki maeneo mbalimbali. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.